Hali gani mtazamaji wa Reli TV? Leo tunakutana tena kukueleza yale ambayo yamejiri kwenye shirika la Reli Tanzania. Tunaendelea kutoa elimu ya usalama wa reli ikiwa ni wiki ya usalama wa reli. Leo tumetembelea maeneo ya Kalakata na Vingunguti wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Hapa niliposimama ni maeneo ya Vingunguti ambapo wanaita machinjio ya mbuzi. Ukiangalia haya ni makutano ya barabara na reli ambapo tunaonyeshwa alama zile gari haliruhusiwi kupita likiwa lina urefu wa kupita mita 4.2. Haya ni maeneo ambayo yanaashiria usalama wa barabarani na reli. Tumeenda kwenye maeneo ya Kalakata, tulikuwa na viongozi na maafisa mbalimbali wa shirika la reli, na afisa jamii wa reli amewaeleza wakazi wa Kalakata na wakazi wa Vingunguti yale ya kuzingatiwa kwenye usalama wa reli.
Na hapa kwenu mna faida moja, tumeweka alama nyingi sana, lakini sidhani kama tunaelewa, lakini tutaelezea kwa mfano. Endapo mmesikia honi kama hiyo, na uko na bodaboda, uko kwa miguu, uko kwa gari, sehemu ambayo tumeweka hii nguzo hii ndio iwe mwisho wa mtu wa kwanza kusimama. Sawa sawa jamani. Ukisogea mbele, ingekuwa ni treni ya abiria, kwenye treni ya abiria kuna ngazi. Tumekuwa na changamoto ya bodaboda sana, anaenda anasimama, anaweka tairi mpaka karibu na nini, na reli, anasahau kuna ngazi kwenye nini, kwenye milango, inachota tairi la mbele la bodaboda. Kwa hiyo yule bodaboda anafanyaje? Anaburuzwa. Kwa spidi hiyo ambayo treni imepita, dereva saa ngapi atajua kwamba kuna mtu anaburuzwa na bodaboda? Tumekuwa tukikutana na kesi za hivyo kwa sababu ya watu kutokuzingatia alama kwenye sehemu za nini, za vivuko.
Tuzingatie alama za usalama wa reli kama hii hapa inayoonyesha barabara inakatiza eneo la reli. Viongozi wa kata ya Kalakata na kata ya Vingunguti wao wameshukuru kwa dhati shirika la reli Tanzania TRC kwa kuleta elimu hii ya usalama wa reli kwenye kata zao.
Kuhusu hii elimu ya usalama wa reli, kwanza nipongeze serikali kwa hili ambalo linafanyika kuhusu usalama wa reli. Ni jambo muhimu ambalo litaweza ikalinda mali za serikali na mali za wananchi na maisha ya wananchi ya watu. Na lingine ni waase wananchi wa mtaa wangu wa Karakata, hii elimu waizingatie, maana yake ni kwa ajili ya usalama wao na ni kwa ajili ya usalama wa mali za serikali. Swala hili la usalama wa reli litaokoa, kama litakuwa zingatia, litaokoa pesa au rasilimali nyingine za serikali na vile vile hata za wakazi.
Pekee ni washukuru sana wadau wetu wa TRC waliopewa dhamana hii ya kuhakikisha mradi huu unakwenda kukamilika. Niwashukuru tena na tena kwa hivi leo kuweza kufika ndani ya kata yetu ya Vingunguti wakiwa katika uzinduzi wa siku ya nenda na usalama katika reli yetu, na leo wametufikia wakiendeleza muendelezo huo ambao kilele chake nadhani kinafika siku ya Alhamisi. Nasi wakazi wa Vingunguti leo tumekuwa wenye bahati kwa kufikiwa na watumishi wetu hawa wakiwa na ajenda ya utoaji wa elimu hususani na kivuko chetu hiki.
Ni elimu endelevu ambayo itaendelea kutolewa kwa wananchi mbalimbali ili kuelewa usalama wa reli. Wananchi wa maeneo ya Kalakata na Vingunguti wana yapi ya kusema baada ya kupewa elimu kuhusu usalama wa reli?
Hali yote tunawashukuru watu wa TRC kwa kututembelea siku ya leo katika hichi kikao cha wananchi na kutoa semina nzuri juu ya usalama wetu sisi kama wananchi na wakazi katika eneo letu. Semina zilizotolewa na maelekezo yaliyotolewa wananchi tukiyafata, basi naamini tutakuwa salama, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo yamezungumzwa, sisi kama wananchi tulikuwa tuyaelewi, lakini tumeelewa zaidi kiusalama. Tumeweza kuelewa hata uzito wa treni kama lina zaidi ya tani 300. Yote haya sisi tulikuwa tuyaelewi kama wananchi wa kawaida, lakini kupitia hizi semina kwa kweli tumejifunza kitu, na nitawasa wananchi wenzangu wa mtaa wetu wa Kalakata ambapo reli imefika tuweze kuyazingatia haya maelekezo.
Nimefurahi sana kuona TRC leo hapo katika eneo letu la Kalakata mji mpya kwa ajili ya kutuelimisha elimu kuhusu usalama wa reli mashuleni, vivuko. Tunaomba pia tuweke na mabango kwa ajili ya wanaovuka ili hata mtu kama kwenye mkutano hapo hayupo aweze kujua Kwamba kiliongelewa kitu gani. Na hata sisi wenyewe wananchi tutakuwa ni watu ambao kutoa habari kwa wale wenzetu ambao hawajafika katika eneo hili leo, ambao wapo makazini, basi tutapata taarifa kilichoongelewa leo hapa kwa ajili ya usalama wetu kuhusu reli pamoja na familia na mifugo yetu katika eneo letu la Mji Mpya.
Tumeyasikia na kuyapokea maoni ya wakazi wa kata ya Kalakata na Vingunguti wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Maoni yenu tunaahidi yatafanyiwa kazi na shirika la reli Tanzania. Na tunaendelea kutoa elimu ya usalama wa reli. Kama unavyoona gari letu la matangazo linapita maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam kuendelea kutoa elimu kuhusu usalama wa reli. Wiki ya usalama wa reli itafikia kilele chake tarehe 13 siku ya Alhamisi na itafanyikia kwenye viwanja vya stesheni ya Kamata hapa jijini Dar es Salaam. Tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa. Hatuna la ziada kwa siku ya leo. Patana nasi ili ujue kesho inshallah tutakuwa katika maeneo gani kuendelea kutoa elimu ya usalama wa reli. Nipo na mpiga picha wangu Hassan Bonde, mimi ni Othman Idi. Hadi wakati mwingine, kwaherini.